Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni mara ya tatu nimekuja tena kukutana na kakangu, ndugu yangu, rafiki yangu, na si mwingine ni Abbas. Alhamdulillah. Mwanzo nilitoa video yake kuhusu yeye kuhitajia vitabu na pia kuhitajia usafiri, na alhamdulillah akasaidika upande wa vitabu akapata kamili, na upande wa usafiri pia akasaidika. Na saa hizi hivi leo nimekuja kumkabidhi amana ya mapeni ambayo kwamba mumeweza kunitumia, mwenye 100, mwenye 1000, mwenye 500 kunitumia. Nikaonelea leo ni siku nzuri ya kuweza kumletea amana hiyo. Nayo si amana nyingine, ni shilingi 15,000 ambazo kwamba nimepata kwa baadhi ya watu walioweza kunitumia. Nimesema nimletee ndugu yangu, zitaweza kumsaidia. Sasa naomba tumsikie nikimkabidhi hizi pesa, kwanza zihesabu tupate uhakika kwamba ni 15,000, alafu pia atawapatia shukrani nyinyi ambao kwamba mumemsaidia kwa mambo yote hayo. Shukran. Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafurahi sana leo alhamdulillah, kwa kipindi cha majuma matatu yaliyopita kwamba nilikuwa na shida ya kusoma kule University Raf, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia na akawajalia wote wale ambao kwamba wamenisaidia, na Mwenyezi Mungu inshallah atawabariki na awatakie kila la kheri hapa duniani na kesho akhera, awasaidishie mambo yao kwa kunisaidia mimi vitabu na vile vile kupata kipando cha kutembelea mpaka shuleni na kurudi. Sina la kuwashukuru wala sina la kuwapatia isipokuwa naombea Allah Subhanahu wa Ta'ala awasaidishie mambo yenu, na Mwenyezi Mungu awabariki kila la kheri hapa duniani na kesho akhera inshallah, na atubariki sisi sote inshallah, na muendelee kuwasaidia wanyonge kama sisi na wengineo inshallah. Wabillahi tawfik. Na namshukuru Sheikh wangu Muhammad Bahero kwa kunisaidia. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri inshallah. Wabillahi tawfik.
Shukran sana. Hebu zihesabu kwanza uhakikishe hizo pesa ni 15.
Saa 15,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, kuna 1, kuna 2, kuna 3, kuna 4, kuna 5.
Mashaallah. Wallahi alhamdulillah tulitoa video na tushukuru Mungu, pamoja na kuwa hali zimezidi kuwa ngumu kwa sababu ya makorona haya na biashara kuharibika, lakini hivyo hivyo wenye huruma na ukarimu wao hawaendi kwa msimu, bali muda wote wakipata kile kichache wanachopata wako tayari kugawanya na wenzao. Ndio alhamdulillah tumeweza kumsaidia mama yetu, akatumana pesa tukaweza kumnunulia baskili, na mamake pia akapata mswala na nguo kuswalia, pia akaweza kupata vitabu kamili asisome na tabu, na anapoenda yuaenda bila wasiwasi, usafiri ni wake. Na leo tumeweza kumletea hizi 15,000 inshallah. Natumai bila shaka kakangu vile yuko na busara na akili nzuri atajua ni njia ipi atakayotumia kukuza hizi 15,000. Kitu muhimu cha kuambia ni kuwa usidharau chochote unachofanya hata kama ni kidogo. La tahqiranna min alma'rufi shay'a, usidharau chochote kizuri unachokifanya hata kama ni kidogo. Mungu ama Allah ni mwingi wa kushukuru. Utafanya kichache kizuri, lakini yeye atakavyoshukuru maradufu atakulipa zaidi kushinda kile kidogo ulichokifanya. Wallahi jambo dogo unalolifanya kwa kumtia ndugu yako furaha, mtu ambaye kwamba labda ameketi kwa dhiki siku nyingi hana furaha, wewe ndio ukawa chanzo cha yeye kufurahika, basi bila shaka Allah atakufurahisha hapa duniani na kesho akhera. Wale wote ambao kwamba wameweza kuchangia, tunawaombea baraka duniani na akhera. Tunawaombea Allah wasalishie kila la khairi hapa duniani na akhera. Allah wabariki kwa kile kizuri wanachokifanya na kitakabali, na yale mabaya ambayo kwamba watu wanayafanya kwa udhaifu wa binadamu, Allah awasamehe hapa duniani na kesho akhera. Wale ambao kwamba wazazi wao wametangulia mbele ya haki, Allah waghafirie na wasamehe na waweke pema palipo na wema peponi. Na wale ambao kwamba wazazi wao bado wako hai, Allah tabaraka wa taala waruzukie husnul khatima na waruzukie tauba kabla kufariki kwao. Wallahi hatutamaliza yote kuwaombeeni hapa kwa hii video, lakini tu jueni ya kuwa ndugu zenu hawa kila wakiswali Hawachoki kuwaombea nyinyi Mungu wakati mmewafariji, na wao hawawajui nyinyi na wala nyinyi hamwajui wao, lakini kwa sababu wao wanamtegemea Allah na nyinyi mwamwamini Allah, ndio hiyo ikawa ni sababu ya nyinyi pamoja na kuwa hamwajui mkawasaidia hivyo hivyo, na natumai mtawasaidia wengi. Na mimi nawashukuru kwa kuniamini na kuweza kutumana amana zenu, na tunahakikishia biidhnillah tutafikisha sehemu inayofaa biidhnillah, na Allah atakabalia yale machache tunayoyafanya na aturuzukie ikhlas sote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.